Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwata al-iman, maudhui ya khutba yetu ya leo kama tulivyotangaziwa siku tatu nyuma au nne, inatuambia moyo ulioathirika. Moyo ulioathirika. Kwa nini moyo? Kwa nini tuzungumze kuhusiana na moyo kisha tuzungumze ule moyo ulioathirika? Wanazuoni wanatuambia lianna alqalba huwa malikul a'dha, kwa sababu moyo ndiye mfalme wa viungo vyote vya mwanadamu. Kupitia moyo ndipo panapotengea vingine vilivyoko katika mwili wa mwanadamu. Vile vile kupitia kwa moyo ndipo vinapoharibika viungo vingine vilioko kwa mwanadamu. Haya wanazuoni wameyatoa kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ala wa inna fil jasadi mudgha, jueni ya kuwa katika mwili wa mwanadamu pana kipande cha nyama. Kipande hicho idha salahat, kitakapokuwa kizuri, salaha aljasadu kulluhu, basi mwili wote utakuwa mzuri. Wa idha fasadat, na hicho kipande cha nyama kitakapoharibika, basi fasadatil jasadu kulluhu, mwili wote utaharibika. Ala wa hiya alqalbu. Kisha Mtume akatafsiri hicho kipande cha nyama kwa kusema kipande cha nyama kinachokusudiwa hapa ni qalbu, ni moyo. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyosihi, inayotuonyesha sisi kwamba mambo yote yanatokezea kupitia moyo. Moyo huu, ndugu zangu, wanazuoni wakatugawanyia kwa istimbati zao kwenye kitabu na sunna kwenye nyoyo za aina tatu. Moyo wa kwanza unaitwa qalbun salim, moyo uliosalimika na maasi yote na maovu yote, na huu ndio moyo unaotakiwa siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale aliposema illa man ata Allaha biqalbin salim, yule atakayefaulu ni yule atakayekwenda mbele ya Mwenyezi Mungu akiwa na moyo uliosalimika. Moyo wa pili ni alqalbul mayyit, moyo uliokufa. Wa huwa alladhi la hayata bihi, hauna uhai huo moyo kabisa, hausikii lugha ya aina yoyote, umetoka kwenye barabara, amekufa mtu mwenye moyo kama sampuli hii. Moyo wa tatu ni alqalbul marid, moyo ambao una maradhi, una kasoro fulani, au kwa lugha nyingine katika khutba yetu, moyo ulioathirika. Huu ni moyo wa aina ya tatu. Sasa tuzungumze huu moyo wa tatu ulioathirika, ili tuupatilize kabla haujaingia kwenye kundi la pili, nao pia ukafa kabisa, tukaupeleka kikoani. Na ukiambua moyo umekufa ukapelekwa zake kuzikwa, haimaanishi ukazikwa kwamba wewe umekufa, la, waweza ukawa uko hai, watembea na wewe ni maiti. Kwa nini? Kwa sababu ya moyo wako ulivyo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ameyazungumza al-Imam Ibn al-Qayyim aliposema kwamba haqiqatul hayati hiya hayatul qalbi, uhakika wa uhai basi ni mtu kuwa hai kwenye moyo wake. Kisha akasema walihadha ja'ala Allah subhanahu wa ta'ala al-kafira mayitan ghairu hayy, Mwenyezi Mungu akamfanya kafiri kwamba ni maiti na pengine yuko duniani, akasema amwatun ghairu ahya, wamekufa hawa, hawako hai. Wala usistaajabu, wamekufa kivipi? Na tamuona huyu ni fulani rafiki yangu na yule ni fulani. Naam, wamekufa kwa sababu nyoyo zao haziko pahali ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka. Na mja siku zote akikaa mbali na Mola wake, akapuuza ya dini yake, akaingia kwenye maasi na yanayomkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi masiku yake na uhai wake unapotea bure kabisa, na atakuja ujutia siku ya Kiyama atakaposema ya laitani qaddamtu li hayati, afadhali ningetanguliza mimi siku zangu na uhai wangu kwenye anamridhisha Mola wangu. Lakini hakuwa na ufahamu huo, moyo akauacha ukawa una maradhi, wastahili upelekwe sipitali, tena chumba cha hatari, ukapasuliwe, ufanyiwe matibabu, lakini akauata ukezenye na panadoli. Moyo humalizika, nipe panadoli mbili. Moyo humalizike, kitahamake amefanyeje? Moyo umekufa kabisa, haufai tena. Ndugu zangu, kwa nini moyo? Kwa sababu moyo ndipo ambapo Mungu anapopatizama, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum, Mwenyezi Mungu hatizami miili yenu, umefura kama uliotua upepo, hana haja nayo hayo. Wala ila suwarikum, wala hana haja na sura zenu, huu pua yake kama nkache, huu imesimama kama upanga, hayo hana haja nayo. Huu mweupe, huu mweusi, huu maji ya kunde, ule maji ya pojo, hayo hana haja nayo.
Walakin yandhuru ila qulubikum, anatizama nyoyo zenu. Ndugu zangu, kuna mhabashi maarufu aitwa nani? Bilal, Bilal ibn Rabah. Huwa alikuwa ni muadhini wa Mtume, na ukitaka kulihakikisha hili, soma maneno ya Mtume alipomwambia Bilali, he Bilali, hebu niambie wafanya nini nimekusikia ukitembea peponi? Kwa nini? Kwa sababu Mungu alitizama kwenye moyo wa Bilal, hakumwangalia rangi yake wala kabila lake. Kwa hivyo hapana budi, ikiwa chenye kutizamwa ni hizi nyoyo, sio? Hapana budi sisi tuzichunge nyoyo na tuzisafishe nyoyo, na ikiwa zimepatikana na maradhi, basi tuwahi kutafuta matibabu yake. Ndugu zangu katika imani, wanazuoni wanatuambia amradhul qulubi nauani, maradhi ya moyo yako sampuli mbili. Maradhun shubha, maradhi ya shaka, kuwa na shaka katika dini na kwenye mambo yanayohusiana na dini yako, haya maradhi ya shaka. Na kuna maradhu shahwatin, maradhi ya shahwa, na yote Mungu ameyataja kwenye Qur'ani. Asema katika Qur'ani tukufu, fi qulubihim maradhun, katika nyoyo zao wana maradhi, fazadahumullahu maradha, Mwenyezi Mungu akazidisha maradhi. Aya hii makusudio ya maradhi hapa ni maradhi ya shaka, manake wanaambiwa makafiri nyoyo zao zina maradhi, Mungu akazidisha maradhi ya kutokuikubali haki aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha kuna na maradhu shahwatin, maradhi ya shahwa. Mungu asema kuambia wake zake Mtume, ikiwa wanaambiwa wanawake zetu vile vile, fala takhdha'na bilqawli, musilegeze legeze sauti, fayatma'a alladhi fi qalbihi maradhun, musije mukamtia tamaa yule ambaye katika moyo wake pana maradhi, manake maradhi ya shahwa. Na haya mambo yako kwetu sisi wanaume, ukiketi pale ukasikia tu sauti, sikia hiyo chuni, hebu umeipata, lakini hiyo yatoka wapi hiyo? Wataka kuichunguza pahali inafanyeje, pahali inapotoka. Haya ni maradhi, na maradhi haya ndiyo tunayotaka kuyazungumza kwenye mimbari ya leo. Kwenye maradhi mengi, Sheikh Mahmud Hassan Al-Hijazi ana kitabu anakiita Amradhul Qulubi, maradhi ya nyoyo na tiba zake. Ametaja maradhi 40 yanayofungamana na nini? Na moyo. Waislamu, twafaa tuwe na hamu sisi na kutibu nyoyo zetu kama ambavyo tuna hamu na kutibu miili yetu. Siku hizi kumekuwa na waso, ukifanya kipele tu, kuna daktari wamjua wa skin care, huuliza ataka kwenda kujua ni vipi, kwa nini kumefanya kijipu, kwa nini hamu ya hali ya juu, ambapo hamu hii inatakiwa iwe katika nyoyo zetu. Twazungumza maradhi ya shahwa. Tumesema maradhi aina mbili, ya shaka na ya shahwa. Tuko kwenye maradhi ya shahwa. Haya ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka kwamba ndiyo kipao cha mbele wanadamu walipokufa kabisa. Akasema katika Suratun Nisa, zuyina linnasi, watu wamependezewa, wanavutiwa, hubu shahawati, kupenda mambo ya shahwa na matamanio. Minan nisai, hakuanza na biriani wala pilau. Minan nisai, kutokamana na wanawake, walbanina, na watoto. Na aya ikaenda mpaka mwisho. Sasa mwisho wa aya watana nako hapa mwanzo, wamevutiwa na wamepambiwa watu kupenda mambo ya shahwa kutokamana na wanawake. Aya iko wazi, au sivyo? Na mwanamume akisikia tu aya kwamba watu wamepambiwa shahwa wakawa wanapenda wanawake, anaelewa mtu anakusudia nini. Mwenyezi Mungu alipoanza kwa wanawake pana hikma gani? Wanazuoni wasema lianna alfitnata bihinna ashaddu min ghairihinna.
Kwa sababu fitna zinazopatikana kupitia wanawake ni kubwa zaidi kupitia hivyo vingine vilivyofuatia baada ya wanawake. Ndio ikaja kwenye hadithi sahihi ya Usama, Mtume asema, ma taraktu ba'di fitnatan, mimi sikuacha fitna kwa umma wangu, adharra ala rijali minan nisai, yenye kuwadhuru wanaume kushinda wanawake. Hii ndio fitna kubwa ndugu zangu katika imani. Kila unayemuona amerengwa, ukimuuliza lilomrengesha, lilomvuruga kwenye maisha yake nini, takutajia mwanamke. Hulala misikitini na nyumba anayo, mara ametukua kitu cha husiana na jambo fulani akakitumia kwenye jambo. Sheikh, vipi mbona bana? Pengine badala ya kushika simu akashika ndizi iko kwenye juu ya meza atakufanya simu. Imekuwaje? Unani uko sawa? Lakini wallahi muulize, hebu muulize, kaa naye karibu, mfuatilizie, utakuta kwamba lilomvuruga katika maisha yake ni nani? Ni mwanamke. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hayaanguki, ya kwamba jambo aliloliacha Mtume lenye kuwadhuru wanaume ni kupitia wanawake. Ukiangalia kwenye la kuoa halali ndoa, na ukiangalia kwenye ya haramu vile vile, fitna inaowakumba shabab hivi sasa ni wanawake. Toka zama hizo, zama hizi za social media ndo imekuwa balaa zaidi. Hakuna kitu kiovu kama mapenzi. Ibn al-Muflih asema falishqu daun sa'bun, mapenzi ni ugonjwa na ni maradhi haya ambayo ni makubwa sana, na mtu kutaka kuepuka na ajaribu kukaa mbali na kila linalomuingiza katika masala ya mapenzi. Moyo utakuja kuugua ndugu yangu kupitia mapenzi. Al-Imam Ibn al-Qayyim asema wakati unapougua moyo huo mwenyewe yuweza akajua na aweza asijue. Mwana mtu humalizika tu, umebakia masikio na kitwa. Washo tafuta sababu, kamuone fulani, jaribu kula vegetable, jaribu kumuona tabibu, jaribu kutumia maji ya mkunazi. Jamaa amemaliza dawa zote, kumbe ajuai ye mwenyewe ana nini? Ana mapenzi huyo, asumbuliwa maskini na mapenzi katika moyo wake. Ibnul Qayyim asema huenda ikaendelea hivyo mpaka akafa huyo mtu, na usishangae kuna watu waliokufa kwa sababu ya kupenda, walikufa kabisa. Na ukitaka kuyajua haya, kuna kisa maarufu kwa kila mmoja chaitwa Majnunu Leila. Watu hutaja tu Majnunu Leila, lakini hawajui asli ya kisa hichi. Ni bwana mmoja alimpenda mwanamke akiitwa Leila. Asema mimi nazunguka nyumba ya Leila, wa uqabbilu dhal jidara, mimi kawa na busu ukuta baada ya mwingine. Nyumba ya Leila, tuseme hii nyumba ya Leila, sawa? Yuko kwa nje huyu bwana, asema mimi nabusu ukuta wa upande huu, kienda na upande kule nkiubusu. Watu wakaniuliza, ehe, vipi baba? Asema wama hubbu diyar shaghafna qalbi, si kwamba eti mimi hii nyumba ndiyo imenifanya niwe na mapenzi ya hii nyumba, la, walakin, lakini hubbu man sakana diyara, nampenda anayekaa kwenye ile nyumba. Na kumuoa hawezi sasa, ye mwenyewe taaban na kina Leila kwao ni watu wana nafasi. Huyu bwana alikwenda alikwenda mpaka watu wakambandika Majnunu Leila, kwa sababu kila analolifanya yaonesha yani mapenzi yake ya juu kwa huyu Leila. Siku moja watu wamemshika Ghazal, paa huyu kama mamfahamu, umemshika utaka kumchinja wale nyama, akamwambia ngoje ngoje ngoje, nisubiri nisubiri, msimguse. Aha, kunani? Watu wameshtuka. Akamwambia niuzieni mimi huyu.
Shilingi ngapi? Akaambiwa pesa fulani, akazitoa. Kisha akamfungua kamba, akamwata, akaenda zake. Wale wakashangaa, wewe vipi bwana? Akamwambia naam, kwa sababu macho yake kama elela wangu, kwa hivyo sitaki mumchinje, mwateni tu ende zake. Sasa ukisikia moyo ulioathirika, moyo huathirika kwa vengi, lakini miongoni mwa mambo yenye kuathiri moyo ni mtu kuingia kwenye upande wa mapenzi akayashika akawa hajiulizi naenda wapi mimi. Mapenzi yanaua ndugu zangu katika imani. La kutoka kwenye hilo tumetajiwa vitu vingi sana, lakini kutoka kwenye hilo kwanza ni ghadhul basari. Ukitaka kutoka kwenye boma hili la masala ya ishqi na mahaba haya, chunga sana macho yako. Mwenyezi Mungu asema qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, waambie waumini wainamishe macho yao, wayahfadhu furujahum, na wahifadhi tupu zao. Waislamu, hebu nisikizeni vizuri sana hii aya. Ukija ukiitahamali utakuta pana hikma fulani. Waambie waumini wainamishe macho yao na wahifadhi tupu zao. Wanazuoni watuambia kwa nini Mungu atangulize macho kwanza kabla ya kuhifadhi tupu? Kwa nini asiseme waambie waumini wahifadhi tupu zao moja kwa moja, lakini akasema waambie wainamishe macho yao kwanza kisha wahifadhi tupu zao? Hikma na siri, Ibnul Qayyim asema walamma kana mabda'u dhalika min qibali albasari, ilipokuwa hiyo tupu hiyo mwanadamu aliyokuwa nayo kufanya kazi kwake kupitia posta ya macho. Hakuna mwenye kishaa wewe uketizie kusoma gazeti watu waliokufa na pesa zilioibwa, eti mtu alete hisia. Hawezi, haiwezekani kabisa. Na ndio siri ya kwenye hii aya. Mwenyezi Mungu atanguliza kwanza hifadhi macho, asema kwa sababu kuhifadhi tupu kumefungamanishwa na macho. Unapoona sasa ndio miujiza sasa huanza, wenye kutoa salamu kitajwidi, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa nini utoe salamu? Ni kwa sababu umemuona yule unayempa salamu. Baada ya salamu sasa itakuwa uketi wapi wewe? Ishkhusak binti ya watu, si babake, si ami, si ndugu, wataka kujua yuwakaa wapi na ufanya kazi wapi. Siku hizi hakuna cha namba. Siku hizi hebu nipe username yako TikTok, watumia hivi, atakupa. Yamekuja hapo ndugu zangu kwa sababu ya kutokuhifadhi macho. Sasa Ibnul Qayyim asema ilipokuwa tupu huwa haifanyi kazi mpaka macho ione, jaala al-amru bighadhihi muqaddaman ala hifdhi al-farji, ndio Mungu akatanguliza kwanza inamisha macho kabla ya kuhifadhi tupu. Fa innal hawaditha mabda'uha minan nadhari, kwa sababu maafa yote ya duniani yanaanza mtu kutizama kwanza. Tafute yoyote aliyoingia kwenye janga, tena si la masala ya mapenzi tu, masala ya aina yoyote. Na wewe kama baba wakubali, uweze ukafanya jambo na mkeo ama uko peke yako, ukiona watoto wameingia ukamwambia ngoja kwanza, watoto wameingia. Kwa nini ufiche? Kwa sababu wajua wazi wakikuona ndio itakuwa uanzilishi ya wao kufanya. Tuko pamoja Waislamu? Kwa hiyo jambo la msingi ndugu zangu katika iman ya mtu kuepukana na masala ya mahaba na mapenzi ni kuchunga sana kuhifadhi macho. Sheikh Mahmud Hassan Hijazi asema ja'ala Allahu al-ainaini mir'atun lilqalbi, Mwenyezi Mungu ameyafanya haya macho mawili ndiyo kioo cha moyo. Macho yakiona anapeleka ujumbe. Tizame shape ile inapeleka message, inatuma message kwenye moyo, alafu moyo sasa inaleta zile fikra, yule mwanamke nitamfanyaje nikimpata. Sasa hisia sasa ndio zinainuka baada ya kutokea hayo mengine.
Ukitaka kuyahakikisha hayo, nenda kwenye Albidaya juzuu ya 11 ukurasa 64. Yaliyotokea ni yapi? Sikiliza hichi kisa. Asema Al-Hafidh, ametaja Al-Imam Ibn al-Jawzi, bwana mmoja alikuwa muovu, lakini kana minal mujahidina kathiran, alikuwa ni mwenye kupigana jihadi sana. Basi alipokuwa kwenye vita na wenzake, idh nadhara ila mraatin, macho yake yakaenda kwa mwanamke fulani. Alipokwenda macho yale katika yule mwanamke, mapenzi yakamwanza yule bwana, tayari ashayamuona yule mwanamke, akapata mvuto. Fasaalaha, akamuuliza, masabilu ila alusuli ilayki, hebu niambie nitatumia njia gani kufikie? Ashamuona hapo yale tuliyozungumza, asli ya maafa ya haya masala ya shahwa, moyo kuathirika kupitia shahwa na mapenzi ni kwa sababu ya kutizama. Amwambia njia ya kukupata nitakupata vipi? Faqala, akamwambia antatanassara, ni uache Uislamu uwe nasara, kisha upande huku juu mimi niliko. Faajabaha ila dhalika, yule bwana akajibu. Maanake akakubali kuwa nini? Akakubali kuwa Mkristo. Unafanya machezo na mahaba shekh. Nimekubali mimi nishakuwa Mkristo kwa sababu yako mtoto leo mzuri wewe, mimi tayari Yesu ni Mungu, ushasema mimi kuanzia na sasa. Akamwambia basi sawa, madamu ushakubali njoo juu. Yule bwana akapanda pale, Waislamu wakamuona ameketi na mwanamke, wakapandwa na hasira sana, lakini wakajua tayari huyu si mwenzetu. Baada ya muda walipopita tena yale maeneo, wakamuona yule bwana ma'atilka almar'a, amekaa na yule mwanamke. Faqalu, akamwambia ya fulani, we ewe fulani, ma faala qur'ana, Qur'ani yako imekufanyaje? Maana yake alikuwa ijua Qur'ani, ndivyo sivyo? Wa ma faala ilmuka, ukitizia chitolea darasa na khutba mkali, elimu yako imekusaidia nini? Wa ma faala siyamuka, na siyam, saumu zako ulizokuwa ukifunga Jumatatu kishindo, shahadu an la ilaha, zimekwenda wapi? Ma faala jihaduka, ilikuwa ukipigana jihadi baba, imekuwaje? Wa ma faalat salatuka, na swala zako za tahajjudi na tahiyatul masjidi, nyingine swala hakuna, uziswali hivyo hivyo, imekuwaje? Faqala, akamwambia i'lamu, jueni, anni nasitu alqur'ana kulla. Haya yaitwa mahaba hayo. Jueni ya kwamba mimi mmesahau Qur'ani yote. Awajibu wenzake wale Waislamu, illa qawlahu, isipokuwa neno la Mungu moja tu. Mungu asema rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, wanatamani wale waliokufuru lau watarejea kwenye Uislamu. Yani kama yuwaambia nataka kurudi, lakini mama ndiye huyu. Rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin dharhum yaakulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fasawfa ya'lamun. Nimebakisha aya hizo mbili peke yake. Na kwa taarifa yenu, waqad sara li fihim malun wa waladun, na mimi huu bibi nshazaa naye na nina mali nyingi sana. Jamaa wakajua huyu ashakata kamba huyu. Kwa nini? Kwa sababu ya kukubali moyo kuingia kwenye shahawat, ukawa ni wenye kuathirika. Haya, Ibnu Abdil Barri naye atuambie kisa chake, asema nadhara Abu Hazim. Ibnu Abdil Barri hadithia kwa kusema bwana mmoja aitwa Abu Hazim alimtizama mwanamke hasnaa, mzuri wa kikweli kweli. Wenyewe watu wa maskani wakwambia kitu na nusu. Tarmil jimara, arusha vijiwe, yuko haji huyu. Watatufu bilbeiti, na yuwazunguka kwenye Alkaaba. Basi Abu Hazim akamwambia, e mwanamke wewe, finika uso wako, hakika umeshughulisha watu kwa kukutizama wewe kwa uzuri uliokuwa nayo. Faqala laha, akamwambia mimi kufinika kwangu uso Nishafinika, yani ile pazia yangu iko kwenye uso wangu, shamaliza mimi. Ihrami fi wajhi aslahaka Allahu ya Aba Hazim, sifiniki uso, sifiniki. Lakini nakwambia mimi ni miongoni mwa wale bwana mmoja aitwa Al-Arjiyu alisema minallai, mimi yani mwanamke amjibu Abu Hazim. Abu Hazim amwambia jifinike, unafitinisha watu kwa sababu watu wakutizama. Amwambia minallai, mimi ni katika wale ambao lam yahjujna yabghina jannatan, sikuja hapa kufanya haji eti nataka pepo. Sikia maneno hayo, mwanamke huyo kitu na nusu amjibu Abu Hazim, mimi ni katika wale wanawake ambao sikuja hapa kwa sababu eti nataka pepo, walakin nimekuja hapa liyaktulna taqiya almughaffala, ili nimuue yule mcha Mungu aliyeghafilika kama mfano wako, ndio kilichonileta hapa. Faqala Abu Hazim li ashabihi, Abu Hazim akawaambia wenzake, taalau, njoni. Sikilizeni maneno jamani, taalau, njoni, nad'u, tuombe Mungu. Dua gani? An la yu'adhiba Allahu hadhihi surata alhasana binnari, tumwombeni Mungu asiuadhibu hii sura nzuri hii, asiadhibu kwa moto wa Jahannam. Ndoni chutieni dua hapa. Watu wakashangaa, wakamwambia Abu Hazim, afatanatka ya Aba Hazim, hivi umefitinika wewe kwa huu mwanamke na uzuri wake? Qala la, akamwambia hapana, sijafitinika. Walakinna alhusna marhumun, lakini uzuri wafaa kuhurumiwa, ni nzuri, njoo tutieni dua. Watu wa maskani msichie dua kwa sababu ya kustiri uzuri wa watu. Abu Hazim na aliyetangulia aliyeiacha dini wamefika kwenye marhala ya kutoka katika barabara ya sawa na kuzungumza haya kwa sababu walipomuona yule mwanamke uzuri ambao aliokuwa nao. Na katika asri yetu, ndugu zangu katika imani hii tunaoishi, fitna zilivyokuwa nyingi na hisia zinavyoamshwa kupitia manyimbo ya kibongo haya na mabuibui ya kukaza miili na masuruali, ni aula nyoyo zetu tuwe na hadhari nazo, zisiingie katika kuathirika na mambo yanayofungamana na mapenzi na masala ya mahaba. Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'an, fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Wakaacha watu kwa sababu ya shahawati tu, wakaacha watu swala na mambo ambayo ni ya kheri, wakaingia katika kufuata mambo ya shahwa na matamanio, nyoyo zao zikaathirika. Fasawfa yalqauna ghayya, hawa watakutana na moto wa Jahannam. Na moto wa Jahannam, ndugu zangu, kama alivyoelezea Mtume, umepambwa na mambo ya shahawat. Asema kwenye hadithi, huffatil jannatu bil makarihi, pepo imepambwa na mambo ya kuchukiza yanayomchukiza mwanadamu. Kuna swala, kutoa zaka, kusoma Qur'ani, sijui kufanyaje, mambo ambayo ukihitajiwa moyo unakuwa mzito kwenye kuyafanya. Kumbe baada ya kuyafanya hayo ndio uingie peponi. Kisha na moto sasa, Mwenyezi Mungu akaupamba kwa mambo ya matamanio na makhnatha na mambo ya shahawat. Ndio wengi wetu, Mwenyezi Mungu atuepushe moto wa Jahannam, tutaingia moto wa Jahannam kwa sababu ya kuelekea kwenye mambo ya shahawat. Ndugu zangu, ni mwezi wa Shaabani huu na shahawati ziko nyingi. La kufanya ni kuregea nyuma na kukaa katika barabara inayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kufanya ambayo ni ya mema, kulipa siku ambazo mtu anadaiwa, na kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kuuliza mashekhe namna gani tutaupokea mwezi wa Ramadhani. Ya shahwa yote tuyacheni, ambapo yako mambo ya shahwa ambayo yanafanywa hususan kwenye mambo ya wanawake haya. Kuna watu kazi yao ni kuketia na wanawake kinyumba ili apate kupikiwa mihogo ya nazi, au wengine wanao wanawake hao wanakaa nao kabla Ya Ramadhani na baada ya Ramadhani. Epukana na shahwa hizi, epukana na athari hii mbovu ambayo umeiweka katika moyo wako. Nenda kwao mwanamke, zungumza na walii wake, muoe. Lakini isiwe sasa Ramadhani sasa tayari pengine yule hawara wako mmeteta miezi yote hiyo. Sasa ushaona Ramadhani yaja, kamtumia 2000 3, basi turegee na tupatane na mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio huu. Haya yote ni mambo ambayo yanayomkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema wallahu yuridu an yatuba alaikum, Mwenyezi Mungu anataka kuwasamehe na anataka mtubie kwake kwa wingi. Wayuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu mailan adhima, na wale wanaotaka mambo ya shahawat wanawavuta nyinyi katika barabara ambayo si ya sawa. Tusimameni katika barabara ambayo ni ya sawa, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ikhwata al-iman, barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minina fayaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ikhwata al-iman, ilikuwa ni maudhui pana sana kama nilivyoeleza. Sheikh Mahmud Hassan Al-Hijazi ametaja maradhi ya moyo takriban 40. Hapo baada ya kutaja kuna na matibabu yake, ni kuonesha kwamba ni maudhui pana na kubwa sana. Sisi tumeigusa upande tu mmoja wa shahawat na hatukumaliza. Tumezungumza shahawat za masala ya mapenzi, ikiwa hayo ndiyo maafa yaliyoenea katika mujtama. Social media kwanza usiseme, ina mchango mkubwa sana katika maradhi haya ya moyo, moyo kuathirika kupitia mambo ya shahawat, ina mchango mkubwa sana. Manake namna utakavyofanya, wengine unaweza kuingia ukaandika Qur'ani, hasa Suratu Al-Kahfi, Sheikh Sudesi, ukienda kwenye kusachi picha ya kwanza umechewa suruali kwanza, ili mradi kwanza, manake anza kuangalia hii, kisha Suratul Kahfi utasikiza tu. Kwa hivyo social media ina mchango mkubwa sana. Mwenyezi Mungu atuhifadhi sisi na familia zetu na Waislamu wote kwa ujumla. Lakini pia tusiupe moyo barabara kila wakati, kila jambo waufungulia njia. Moyo ni wenye kutembea moja kwa moja. Kila unapofungulia basi utakuwa ni wenye kuelekea pale ambapo unapoupeleka. Tuhifadhi nyoyo zetu na kila ambalo ni la maafa. Mtaani, mitaa hii, ukiona mtaa ni mtaa muovu mathalan, wenye kutembea uchi ni wengi, japo hakukosekani, lakini ukiona ni zaidi na kwamba inapelekea kuathirika moyo wako kwa mambo yale, wafaa kugura, tafuta pale kwingine ukaishi, lakini usiketi kwa kuwa pale ni 5,000 na kwingine ni 7,000. 2,000 zako ambazo waweza ukatafuta njia kama mwanamume ukazipata, zikakuharibia dini yako. Maanake utatizama, utatizama, mwisho ni yale tuliozungumza. Kwanza utatizama, utatizama, ukiketi nyumbani fikra zitakujia, jirani yuko hivi, mashallah, Mungu kamuumba, sijui kafanyaje, kisha kutaanza salamu, yatakuja na mengine. Kwa hivyo ukiona hapa mimi patapelekea moyo wangu kuathirika na mambo ya shahwa, ni aula ugure, iwe ni mwanamume au ni mwanamke vile vile. Na haya yalitokea, sisi hatuna viongozi, lakini zamani yakitokea mambo kama haya serikali inasimamia. Katika kupitia pitia nikiandaa hii khutba, nimeacha mengi mengi sana. Mmoja ni mwanamke aliyekuwa usiku Omar akitembea kutafuta kuangalia raia wake, akamsikia mwanamke asema, je, nitapata wapi njia ya kunywa pombe ama nimpate Nasru? Kuna bwana akiitwa Nasru Madina pale wakati wa Omar bin al-Khattab. Omar ndiye amir. Omar akasikia yale maneno. Usubuhi akaja ofisini akawaambia masahaba wenzake, kuna bwana aitwa Nasri, mvipi? Akamwambia, du, huyo jamaa amefitinisha wanawake hapa Madina. Yani wanawake barabarani huko watu pigana makumbo huko wakimuona. Kwani ukoje? Akamwambia, huyu jamaa ni handsome kupitiliza yani. Akamwambia, sasa muiteni hapa. Nasru akaitwa na Amirul Mu'minin. Akiingia tu Omar amwambia, du, ni haki wanawake wafitinike my friend. Omar mwenyewe amwambia ni haki wanawake wafitinike. Nasru amwambia, sasa mimi nafanya makosa yangu nini mimi? Akamwambia, songea hapa. Akaitisha vifaa vya zamani, alikuwa na nyele yule Nasra, akamnyoa kipara Omar. Akamnyoa nini? Akamnyoa kipara. Malengo ni hikma, ni siasa hii Omar anatumia kwenye kupunguza ule uhensa. Bila shaka twajua ukinyolewa kipara kutakuwa kuna mambo mengine sio. Basi akapigwa upara. Baada ya masaa masahaba wamerejea ofisini, Omar umeharibu. Kwa nini? Amwambia ungemuacha na nyele zake, sasa ndo amekuwa handsome kupitiliza. Ushasikia mtu akanyolewa kipara akawa handsome wewe? Sasa la kufanya, akamwambia ndo hivyo, huko vikumbo vimekuwa zaidi kuliko pale mwanzo ana nyele zake huyu bwana. Omar akamwambia nitieni tena. Akaitwa Nasru akatukua barua. Omar akaandika, kuanzia leo hufai kukaa tena Madina, utakwenda Basra huko ukaishi huko, tuletee taabu hapa. Kaandikwa, akapelekwa zake. Nasru akaishi kule mpaka akawa mtu mzima kweli kweli. Basi siku hiyo akasikia mfalme atafuta mwenye kuandika barua amtumie Omar. Akamwambia mimi najua. Kaandika ile barua kisha akaipindua upande wa pili, akamwambia Omar, tushakuwa watu wazima, nataka kurejea kwenye mji wa mtume bwana. Omar alipo barua ikija akaisoma, akajibu akamwambia, maadamu ni handsome ni handsome, utakaa huko huko. Tumefahamiana Waislamu? Kwa hivyo ukiona pahali hapa pana fitna itakuletea kuathirika kwa moyo wako, basi wafaa ukae mbali napo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi sisi na Waislamu wote kwa ujumla na maafa haya yaliyoenea. Akhira, ndugu zangu, leo ni tarehe 7, ndivyo sivyo? Leo ni tarehe 7. Kwenye tarehe 7 tumebakisha siku 15, wiki mbili. Tuna kongamano moja kubwa sana ambalo litafanywa tarehe 22, siku ya Jumamosi itakuwa mwezi huu usubuhi, na kuna mgeni wa heshima ambaye atakuja hapo na mashehe tofauti tofauti. Maandalizi haya ni kwa TV yetu ya Al-Hajar ndio iliyoandaa kongamano hili. Malengo ni wewe Muislamu ambaye una maswali mengi kila mwaka, tutaupokea vipi Ramadhani? Ustadhi vipi leo watu angalia mwezi, naweza kutoka nikaenda pahali nikanywa askrimu, nikala askrimu kwa sababu ya Ramadhani? Haya maswala yote yataondoka utakapohudhuria kwenye hilo kongamano. Hukuwahi pengine kutatokea dharura labda, au uko mbali, usipate tabu. Ingia kwenye simu yako, imma TV ama laptop yako ama tab yako, utaipata ikiwa live kwa Al-Hajar TV. Utafaidika na vitu vingi sana, na zile maudhui kufuatilizia TV yetu ya Al-Hajar, utaona tayari kushatolewa maudhui zile, matangazo, shekhe huyu atazungumza hili, shekhe huyu atazungumza hili.
Ni topic ambazo twaziuliza sisi miaka ngia miaka toka. Kwa hivyo tujumuike kwa pamoja ili tupate kujua yapi yanayotakiwa tuyafanye kabla ya mwezi mtukufu Ramadhani haujaingia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma izz alislam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush almuslimin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.